Kwa majina naitwa Hemed Ali Othman Muya, ni mkurugenzi wa Jambo Film, pia ni mwigizaji katika kampuni hii ya Jambo Film. Jambo Film imeanza mwaka 2017, tukawa na waigizaji karibu 18 ukitoa mimi pamoja na kameramani. Kusema kweli, tulianza kwa hamasi zaidi, kwa morali mkubwa. Tulitengeneza kazi zisizopungua 10. Tulitengeneza kazi zisizopungua 10 hadi pale ilipofika mwaka 2020. Kipindi kile nakumbuka, kuliingia ili janga la corona. Hapo ndo tulipoanza kuyumba kwa kundi letu, kwa sababu kama tunavyofahamu tulifungiwa kwamba hakuna watu, mkusanyiko wa watu, na tulishindwa kufanya mazoezi ya pamoja, kila mmoja akabakia nyumbani kwa kulinda afya za waigizaji pamoja na wengine pia. Hata kuna siku moja nilipokea simu kutoka kwa mkuu wa wilaya Kaskazini, kipindi hicho alikuwa ni Mheshimiwa Rajab. Aliniita ofisini kwake na kuniambia kapata taarifa kwamba mimi ni msanii na pia vile vile niko na production yangu, na alinihitaji kwamba ni tutengeneze filamu ambayo inaweza kuelimisha jamii katika kipindi hicho cha corona tulichokuwa tuko nacho. Nilifurahi sana badala ya kusikia vile, nikajaribu kuwakusanya wenzangu. Tulikusanyana karibu watu kama 7 hivi, hatukuwa wengi zaidi ya hapo. Tukaandaa story, tukacheza story ile, tukampelekea mkuu wa wilaya, aliipenda sana. Tukajaribu kuisambaza kwa jamii ili waweze kuona, na watu waliipokea kusema la ukweli, kwa sababu ilikuwa na maudhui ya aina mbili. Filamu ile story yake ilibase, kama ni ukiangalia unaweza ukasema kuna imani za kishirikina, kwa sababu tulifanya hivyo ili kuondosha watu zile zana za kishirikina waweze kufuatilia lile lililokuweko mbele yao. Kama tunavyoelewa, katika madhara yanapoingia kama haya, wengi wangeweza kukimbilia katika imani za kishirikina badala kwenda katika sehemu husika na kupata matibabu. Kwa hiyo ndio maana tulilenga kuitengeneza filamu yetu hii ambayo tulioipa jina Sio la Mitishamba, kwamba sio gonjwa au sio janga la mitishamba, ni janga ambalo linaweza kutibika kwa kuwa makini na kuchukua tahadhari zile ambazo ziliwekwa na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais. Na badala ya pale tukaendelea kukaa nyumbani, tulikaa nyumbani mpaka lilipomalizika lile janga la kitaifa la corona mwaka 2021, tukarudi tena tukaanza mchakato wetu wa kuendeleza na sanaa. Tukafanya kazi zisizopungua kama 8 hivi, ikiwemo Ilunde, nilicheza mimi, alicheza kijana mmoja anaitwa Iki na wengi wengineo. Ikacheza nyingine inaitwa Darkness. Nilicheza mimi kama polisi na kijana mmoja, Mungu amrehemu, amweke mahala pema panapostahiki, Minimize, ametangulia mbele ya haki. Ni Darkness ni filamu ambayo iliyokuwa ikionyesha kesi za kusingiziwa ambazo sio za zilizokuwa na matokeo ya hakika, ambayo ni matendo ambayo mtu anaweza akasingiziwa, basi muhimu hiyo story ilibezi huko. Na Ilunde ni story iliyokuwa imebezi, maana Ilunde ni wingu kwa lugha nyingine za bara.
Ni Wingu. Tulicheza story hii. Kuna watu wanafanya biashara za binadamu mpaka sasa hivi tunapozungumza, zipo zinafanyika kwa siri sana, lakini serikali kutokana na mkono mrefu basi zinakuwa zinakamata watu kama wale. Kwa hiyo mimi nilicheza kama mtu mbaya katika hiyo filamu ya Ilunde, ambaye nilikuwa nikinunua viungo vya binadamu, yani kama mfano maini, moyo pamoja na figo. Hiyo filamu ilibezi katika mtindo huo, na badala ya hapo tulicheza filamu nyingine inaitwa Mtuba, nayo vile vile ilishirikisha watu kutokuwa na mwamko pale ambapo wanapokuwa na matatizo ya kiafya, wanakimbilia sana katika kutibu kwenye miti shamba na vitu kama vile. Na tukacheza filamu nyingine inaitwa MUYA, ambayo ni jina langu mimi. Filamu ya MUYA ni filamu ambayo nilicheza katika kipindi kigumu sana, kwa sababu nilikuwa niko na kidogo, nilikuwa na matatizo ya kifamilia pamoja na matatizo ya kiafya pia. Na nilitunga story hiyo kupitia kwa mdogo wangu, ndio aliolizaa hilo wazo, anaitwa Adam Ali, alizaa hilo wazo, akaniambia kaka, napenda hii filamu ungeweza kuicheza. Nikaikubali hilo wazo. Kweli it's based in true story some. Baadhi ya matukio ilikuwa ni base ya true story ambayo imenitokea mimi mwenyewe binafsi na imemtokea pia mdogo wangu ambaye huyo ni Adam Ali Othmani, aliyetoa hii story, na ilikuwa inaonesha kuhusiana na madawa ya kulevya. Kama tunavyojua janga la madawa ya kulevya na vipi mtu anaweza yakamuathiri kiasi fulani. Hii story ilikuwa ni familia ambazo zilikuwa zina mvutano baina ya mama na baba kwa mtoto wao, mpaka ikapelekea mtoto akatumbukia kwenye janga la madawa ya kulevya na mama kufariki. Kwa hiyo ilikuwa iko hivyo. Na nyingine tulicheza filamu inaitwa ni nyingi kusema na ukweli. Anyway, na nadhani badala hapo, badala kucheza tukaa tunatafuta masoko ya filamu zetu hizo, tukaenda huku na kule, tukafika mpaka Tanzania bara, lakini kwa bahati nzuri hatukupata mafanikio, tukarudi. Baadhi ya wenzangu wakakata tamaa, wakaacha kufanya kuigiza tena, wakaondoka katika kundi likasambaratika tena kwa mara nyingine. Hata ilipofika 2022 mwezi wa 9 hakukuwa na kundi kabisa, wala hapakuwa na Jambo Film. Hata siku moja katika matembezi yangu nikakutana na Christian ambaye ni umaarufu ni Sam Daima. Sam Daima ni kameramani mkongwe na wa zamani katika filamu, katika industry ya filamu Tanzania. Nafikiri wanamfahamu wengi wao kwa umahiri wake na umakini wake katika kufanya kazi. Kwa bahati nilikutana naye kwa sababu nyuma hapo niliwahi kukutana naye tukazungumza zungumza kuhusiana habari, alikuja studio kunitembelea na akaondoka zake kwenda zake Dar es Salaam. Hata siku hiyo nilipokutana naye akaniambia, nimefurahi sana na nilikuwa na mpango wa kuja studio, vipi tuje tufanye kazi, vipi unaendelea na kazi? Nikamwambia hapana, nimewacha na hivi nategemea kuuza kila kitu changu. Kama utakuwa na mteja basi unaweza ukamleta. Nikamuuzia vifaa kama kamera, kompyuta pamoja na vitu vingine vyovyote. Sihitaji tena kuendelea na tasnia ya sanaa, ingawaje naiacha katika kipindi mimi mwenyewe bado naitaka sanaa na bado naipenda na bado inanidai. Kwa sababu story niko nazo nyingi, kama mimi ni mtunzi na director na ni mchezaji pia, lakini inanibidi niiwache kwa sababu zisizoweza kuepukika. Akanambia hapana, Muya, naomba tuende ofisini tukazungumze. Kweli tulikuja ofisini, tulikaa, tukaongea, akanishauri mengi. Nikacheka nikamwambia, Samu, unaweza ukaenda, nipe muda nilifikirie hili. Kweli nikachukua alau kama 2 days, 3 days, nikamuita, tukakaa tena chini, nikamwambia okay fine, niko tayari kufanya kazi, lakini changamoto ni wasanii. Akaniambia usijali, mimi nataka nikusimamishe wewe kama wewe, uweze kujisimamia wewe kama wewe. Wasanii tutaweza kuchukua mmoja, wawili, watatu, lakini wewe mwenyewe ndio utakuwa unaweza kusimama katika production yako. Alafu tutaanza kudili na YouTube channel. Oh, nilikuwa so happy badala ya kusikia vile. Pagumu palikuwa pale aliponiambia kwamba nibadilishe uhusika wangu, kwa sababu mimi mwenyewe nimezoea kucheza uhusika kama ni mtu mmoja mkali sana katika husika zangu zote nilizokuwa nikicheza. Sikupenda kucheza kuchekesha, sikupenda kucheza mpole, lakini nilijikuta kwamba ameniforce nicheze hivyo. Kwa hiyo nikasema okay fine, kama wewe ni main director kwa sasa hivi na una kitu, una vision unaiona kwangu, basi wacha nifanye. Kweli tukaanza na comedy short film, serious comedy moja ambayo tulikuwa tumeipa jina la Mjumbe Mtata. Kweli tukacheza Mjumbe Mtata, hata nilikuwa nikitumia jina kama ni Mjumbe Mtata. Ikatokea siku moja akanishawishi tuenze tu Dar es Salaam, tunaweza tukapata baadhi ya wasanii kule na tukafanya kazi nao, tukapandisha jina kidogo. Kweli nikatoka mimi na yeye tukaenda zetu mpaka Dar es Salaam, tukakaa kule 3 days, tukampata Gondo Msambaa, Kidi Rasta, wanamuita Kibonge Mayere, kitu kama hiki, na Salum Tunda. Nashukuru hawa jamaa kusema la ukweli walinipokea kama ndugu yao na kama mtu ananifahamu muda mrefu. Sikutegemea kama wangeweza kunipokea hivyo ambavyo wamenipokea. Tulikaa vizuri sana, tukacheka, tukala. Baada hapo tukaanza kufanya igizo letu moja, tukatengeneza kama vipande vitatu pale vya short film kama dakika 10 10 hivi, tukatengeneza vipande vitatu kupitia support yao. Nashukuru na tena nitawashukuru sana na sana. Na hapo ndipo lilipozalika jina la Wagafla. Na aliniita Wagafla ni Gondo aliniita Wagafla kwa sababu ya zile movement zangu nilivyokuwa nikiact katika ile short film ambayo tulikuwa tuna shoot. Akaniambia hapana, kwa nini unaendelea kutumia jina la Mjumbe Mtata? Mimi nahisi bora uweze kutumia Wagafla, kwa sababu unakuona kwamba movement zako ziko hivyo, ni mtu wa kurukia jambo, ni mtu wa kuchupia jambo kama. Nikamwambia okay fine, nikashukuru sana, nikasema kwa sababu nilikuwa siko na lebo ya jina, akanipachika hilo jina, nikaanza kulitumia Wagafla. Tukamaliza, tukarudi nyumbani, tukaendelea na majukumu mengine. Hata ilipofika mwezi wa 8 mwaka jana, alikuja mwezi wa 8 mwaka jana, tukaanza kutengeneza filamu yetu, tukaendeleza vipande mpaka ilipofika Januari. Baada ya kufika Januari tulipata no Disemba, alikuja Gondo Msambaa kuja kunitembelea nyumbani. Alikaa takriban wiki mbili, namshukuru sana kwa kuja kunitembelea. Tulikuwa kama pacha, maana yake kila pala tulipokuwa tunakwenda tulikuwa tunakwenda pea. Namshukuru, tulikaa nyumbani vizuri, tukashare mengi, tukazungumza mengi, na mpaka leo tunawasiliana vizuri, hatujakata mawasiliano. Na namshukuru sana, amenionyesha vingi na amenifunza vingi katika tasnia hii, kwa sababu yeye ni mkongwe na moja katika watu niliokuwa nikiwafuatilia hapo mwanzo ni Mtanga, King Majuto, Gondo Msambaa, Mkono, Chili, Kidi Rasta, Kidi, I don't know yuko wapi sasa hivi, Sharo, Kitale, hawa wote walikuwa ni Kingwendu, hawa wote walikuwa ni ma favorite wangu, ukiacha Mtanga vile vile, wote hawa Bambo, wote nilikuwa nikiwafuatilia sana na kwa karibu. Hasa nilipokuja katika kuact kama comedy, najaribu kupita kwa wapi ninaweza kubeba, lakini mpaka sasa hivi bado, kwa sababu kila mmoja kipaji kinakuwa hakiigwi, kila mmoja anakuwa na kipaji chake. Kwa hiyo mimi nitakuwa nimesimama na kipaji changu nilichokuwa niko nacho kama wa ghafla ndicho ninachokitumia. Ni mtu wa kukurupuka, ni mtu wa kuchupia jambo, kwa hiyo ninasimama katika kipaji hicho. Na kwa sasa tupo na tukamaliza hiyo short film zetu ambazo tulikuwa tunakwenda kwa mfumo wa episode ya Mjumbe Mtata. Tukamaliza, tukaanza nyingine inaitwa Gambosh. Gambosh ni tamthilia inayozungumzia kitabu na haikuwa na maana ya kudidimiza kijiji cha Gambosh, wala haikuwa na maana ya kuleta tafsiri mbaya kwa kijiji hicho au kwa watu wa eneo hilo. Tulilipenda tu neno Gambosh, basi tukaona tuweke kitabu cha Gambosh, I mean the book of Gambosh. Kwa hiyo badala hapo nikaitunga hiyo filamu. Badala kupata hilo neno nilipata kwa mzee mmoja wa Kisukuma ambaye ni mtani wangu, anaitwa Mzee Lucas. Akanambia siku moja nataka nije nikuhadithie kuhusiana na Gambosh na nataka utengeneze hiyo filamu. Akanihadithia baadhi ya vitu. Kwa hiyo hapo ndipo nilipoanza kuchukua baadhi ya matokeo na nikalipenda hilo neno Gambosh na nikaanza kuitengeneza tamthilia yetu hiyo ya Gambosh. Mpaka sasa hivi ipo hewani katika channel yetu ya YouTube, inapatikana kwa jina la Kitabu cha Gambosh. Usisahau kupita huko na kuangalia, vile vile like, share na comment. Katika hii kitabu cha Gambosh nimecheza kama ni mjomba ambaye niko na dada yangu, mume wa mmiliki wa hicho kitabu cha Gambosh ambaye yeye hakukitaka, lakini mimi na dada yangu tulikuwa tumekitaka hicho kitabu tukitumilie, kwa sababu kilikuwa kina mambo ya kishirikina, mambo ya kichawi kichawi. Kwa hiyo tukawa tunajaribu kutaka kusoma na kujua kuna kitu gani, na kwa sababu ya kijiji tulichokuwa tunaishi kilikuwa kina habari za kishirikina shirikina, kwa hiyo tukaona kile kitabu kingeweza kutufaa zaidi. Na mpaka sasa hivi tunaendelea nayo na tunashuti kila Jumamosi na Jumapili. Ipo katika YouTube inaendelea. Changamoto tunazozipata katika kufanya kazi hii bado iko pale pale kwenye wasanii kufika kwa wakati, kwa sababu tunashuti siku moja, ni Jumapili tu au Jumamosi na Jumapili, au kuna siku ya holiday. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunaweza tukampata msanii leo, kwa sababu hatuweki kambi. Tunaweza tukampata msanii wiki hii, wiki hii akasema na dharura, na maana tayari amekuwa ametuachia gepu kubwa la kuendeleza kwa wakati ile kazi yetu. Hiyo ndiyo changamoto. Chengine hakuna. Tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri na msiache kuifuatilia. Tumeshamaliza season 1, sasa hivi tuko katika season 2 ambayo tunategemea kushuti Jumamosi hii na Jumapili. Tunapenda kuomba radhi kwa pale ambapo tunakuwa tunawakwaza watazamaji wetu na wafuatiliaji wetu wa tamthilia zetu au filamu zetu, tunawaomba radhi. Na chingine nitawaambia msichoke kufuatilia channel yetu Jambo Film katika YouTube. Napenda kuambia kwaherini na asanteni kwa muda wenu. Kwa majina tena naitwa Hemed Al Othman Muya, au naweza kuniita wa Ghafla.